Ametuwezesha kwa ajili ya siku ya leo hata kufika hapa kwa ajili ya utukufu wake. Sasa mara nyingi sasa tunachelewa kwa kweli, kama hivi idadi ya watu. Najaribu sana kuwaeleza ya kwamba hakuna kitu chema kama kujifunza NenoLaMungu, kwa sababu unaweza mtu ukajithibitisha. Ukristo umekuwa kama fashion siku hizi, kila mtu anaangalia mahali ambayo sio lengo, anaangalia mahali panapopendeza, anasema hawa ndio watu wa Mungu kweli, wanakwenda mbinguni, lakini wote wanaonekana wakati fulani ni shida kidogo. Sasa wiki iliyopita tulikuwa na maneno ya Mungu yanayoonyesha ni kwamba tunajifunza habari ya kanisa, lakini tuliona wiki iliyopita tulimalizia tunapoona katika kitabu kile cha Efeso anaposema ni kwamba, hebu turudie kidogo kitabu cha Efeso sura 3 mstari wa 10 kama sikosei. Wa Efeso sura ya 3 mstari wa 10, nitairudia ile, kama mmepaona nitawasomea. Sura ya 3 kitabu cha Efeso mstari wa 10. Na mara nyingi napenda sana kwamba lazima tunaposoma Biblia kuzingatia hilo kwamba Mungu amesema hilo, sio kwa sababu ya kwamba mwanadamu amesema, tunasema kwamba Mungu amesema, na kwa sababu Mungu amesema tunahitaji lazima watu wapate kujua. Sasa maneno ya Mungu yanasema nini hapa? Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa, sio njia ya makanisa, anasema ni kanisa moja. Kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sio katika makanisa, anasema kanisa ikiwa ni kanisa moja. Hekima ya Mungu inajulikana kwa kanisa hilo moja tu. Umeona? Kwa hiyo Mungu anachoonyesha ni kwamba anatuonyesha ya kwamba kuna hekima ya Mungu ndani ya kanisa. Nje ya kanisa hakuna hekima ya Mungu. Tuliona hilo. Kwa hiyo kila mtu ajue kwamba hekima ya Mungu inapatikana katika kanisa, nje ya hiyo hamna. Kwa sababu nasema hivyo nje ya hiyo, kwa sababu kuna makanisa ya watu binafsi. Kwa mfano mmemsikiliza mchungaji mmoja, si mchungaji au nabii, mama mmoja hivi anaitwa Zumaridi. Alisema alikwenda wapi? Akaonana na nani? Na anakwenda kama nyumbani, kama anakwenda Marekani. Alafu watu angalia, watu wote ni kwamba huyu ndiye, wanamkimbilia, wanamtukuza. Alafu kama Mungu nani? Biblia inasema hakuna mwanadamu yoyote aliyemwona, hata Musa mwenyewe alimwambia Bwana, umenituma miaka mingi, nataka nikuone. Akasema hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuniona akaishi. Leo Zumaridi anakwenda mbinguni na watu wanashangilia, amen, amen, haleluya. Hawa ni mateka. Umeelewa? Haya ni mateka ambayo yapo. Sasa shida moja ambayo iliyopo, nataka ujue neno moja. Nilikuambieni siku moja, nilikuwa miaka mingi kidogo, ilikuwa mwaka 60 na ngapi? Kati ya 60 no 70. Tuliwahi kwenda na mtu mmoja kule Dodoma, sehemu moja inaitwa Mpwapwa. Sasa mimi wakati sio Mkristo, yeye ni Mkristo, akaniambia bwana, nataka kwenda kusali. Nikasema twende wote nikusindikize. Akawa anatafuta kanisa la kusali. Nikamwambia hili sio kanisa, hili sio la kwetu. Hili sio la kwetu. Akaondoka bila kusali kwa sababu kuona kanisa lake. Kwa hiyo makanisa yako mengi. Na kwa nini ibada ya kanisa hii na ibada ya kanisa hii tofauti? Umeona? Hiyo tu akili inaweza kukujia useme kwamba hakika ni kwamba sintaweza kubabaika, nitalitafuta kanisa moja ambalo Yesu Kristo amelianzisha na humo kuna sheria zake ambazo zipo. Angalia kitabu Paul anamwandikia kijana Timotheo, Timotheo wa kwanza, waraka wa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na 15, nitakusomea pia. Sura ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na 15, mstari ambao tumeuzoea. Biblia inasema nini? Inasema, na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia, sikiliza maneno ya Mungu anavyosema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo KanisaLaMungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Sisi tumeelewana eh? Mmemwelewa eh? Paulo anamwandikia kijana Timotheo, anamwambia na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo KanisaLaMungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Hasemi kwa makanisa ya Mungu, anaonyesha kwamba kuna kanisa moja tu ambalo ndilo hilo watu wanapaswa kuweza anaambia uwafundishe namna ya kuenenda katika KanisaLaMungu, sio holela holela tu eh? Sio holela holela. Sasa mtu anakuambia eti anakuambia udongo ufunge kwenye kitambaa cheupe alafu weka kwenye wallet yako, ni baraka za Mungu kwa sababu unakanyaga ardhi. Kwa hiyo hiyo ardhi kwa sababu imelaaniwa fanya nini, lakini ukichukua udongo wa Israeli unaweka kwenye kitambaa cheupe alafu unaweka kwenye wallet yako. Mchungaji huyo alafu anajifanya nabii, sio mganga kienyeji huyo. Unatembea na hirizi ya udongo ndani ya mfuko wako. Alafu bado unamwambia, anasema mimi nimepokea kutoka kwa Mungu. Huyu sio wa Mungu. Kwa sababu ukiangalia katika Biblia hakuna udongo unaosema eti watu wanaweza kuweka kwenye kitambaa cheupe alafu wanaweka kwenye wallet zao. Ujinga huo. Unaona? Kwa hiyo watu wenye busara wanatulia, wanalitafuta kanisa la kweli la Mungu ili ndani yake wapate hekima ya Mungu. Alafu anasema waongozwe, maana imewapasa lazima wajue waenende katika mpango wa Mungu ndani ya KanisaLaMungu. Katika hayo makanisa ambayo unayoyaona hayo sio mpango wa Mungu, kwa sababu ndani yake hakuna mafundisho ya Mungu. Ha? Unawahi kumuona wapi mtu anakuambia lete kucha na nywele? Alafu upite kwa siku hizi yaani watu wametengeneza mambo ya ajabu ajabu tu ambayo kana kwamba yanaonekana kama yanafanana fanana, lakini sio ya ukweli. Wamama leo, kila mama, nataka nikwambie, kila mama ana mafuta ya Mwamposa kwenye begi yake. Ujinga huu. Mafuta ya Mwamposa yako kwenye begi yake anatembea nayo. Sasa kwa hiyo ukweli ni kwamba sio hivyo. Lakini kwa nini nasema hivyo? Yesu tangu mwanzo alijua kwamba lazima niwafundishe ule ukweli, wapate kujua ukweli. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema neno moja ambalo nalikumbuka mpaka leo. Anasema ukiwa na banda lako la kuku, umefuga labda kuku 200 au 300, kwenye lile banda ukitaka kwenda kuwalisha chakula unapata shida sana kupita kati kwenda huko unakotaka. Wameshonana mpaka huyu ukimfukuza huyu amekuja hapa. Wana umoja. Wanashirikiana kweli kweli, wote wana nia moja na shauri moja wote. Anasema ndivyo Yesu alivyokuwa akitaka. Alikuwa anataka lazima wale wote waliookoka, wale ambao wanaitwa Wakristo wawe na umoja na pia wana neema moja. Hebu tujifunze tuone. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 20. Yule ambaye ana uwezo wa kusoma vizuri anaweza kusoma. Sura ya 17 mstari wa 20 na 21.
Nitasoma.
Soma.
Anasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Sijui ndugu zangu mmemwelewa vizuri Yesu Kristo maneno ambayo mwenzetu amesoma. Mwenzetu ambaye maneno ambayo aliyosoma mstari wa 20 anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kutambua kwamba umenituma. Kwa sababu wewe Baba umenituma mimi ili nipate kuwaambia hawa, na wao watakapokuwa na umoja watu ulimwengu, yani wale wasiokuwa Wakristo wataamini ya kwamba wewe umenituma mimi, kwa sababu hawa nao wanakwenda na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Wakristo leo wana umoja kweli? Nilikuwa nahubiri zamani kidogo mwaka 92. Sasa nilikuwa hapo, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anashona shona makawa yale ya kufunikia funikia vyakula yale ya ukindu. Sasa alikuwa watu wanatengeneza kwa yeye anakuja pale anaandika maneno kwenye zile kawa. Mungu ni mwema, sijui upendo utafanya nini. Sasa nilikuwa namhubiri na baadaye sasa nilipokuwa nikimhubiri nikawa namtembelea na mgawia masomo pale na nini na kwenda.
Siku hiyo nikaenda pale nikamkuta tunaongea, mara akaja kijana mwenzie, akaja naye, akaja pale. Alipofika akamsalimu, Bwana asifiwe. Anamsalimu mwenzake, Bwana asifiwe. Akamwambia amina. Alafu anamuuliza mwenzake, huyu naye ni wa kwetu? Akamwambia hapana, sio wa kwetu. Alikuwa anaona kwamba tunafundishana neno la Mungu, lakini ananiuliza kama nini wa kwetu. Anasema sio wa kwetu. Kwa sababu hata hizi salamu zenyewe Bwana asifiwe, hata ukisikiliza kwa salamu za Kikristo kwa serikali ziko Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda, shida. Sasa iko wapi salamu ya Yesu ambayo yeye ametuagiza? Wazeni hiyo tu. Ipi sasa ya kwetu ambayo tunasema tunaweza kusalimiana? Hii ni common kabisa yenye umoja kama Yesu alivyotuombea. Lakini wale ambao wanasema mwana kondoo ameshinda hawezi kuitikia salamu ya Bwana asifiwe. Na hao wa Bwana asifiwe hawezi kuitikia ile salamu ya Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Hamna. Wengine wanasema hapa bwana hakuna tumsifu Yesu Kristo wala nini, wana salamu yao. Alafu wanasema sisi ni Wakristo. Umoja uko wapi? Wa kanisa hasa la pekee moja ambalo Yesu ametuamuru tuwe na kanisa moja. Sasa liko wapi ambalo hasa wewe mwenyewe ungejua kwamba hii ndio salamu yake Yesu Kristo? Ndio maana Yesu alisema neno, alisema hivi ya kwamba walio wangu sauti yangu wataisikia. Sio hivyo? Na wakati fulani shetani anafanya mambo yao yanapendeza kwa macho ili kwamba upate kuvutika. Upate kuvutika. Utaona kwamba watu wengine wanaona kwamba hawa hawawezi kuabudu vizuri. Hawa wanafanya nini? Ndio hicho ambacho hiyo ni kwamba alikuwa anajaribu sana Yesu Kristo kutuombea umoja. Lakini katika mstari wa 17, 17, 17 alikuwa anaendelea kutuombea. Sura ya 17 kitabu hicho cha Yohana, mstari sasa wa 17 pale mbele kidogo. Nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Tulikuwa tunasoma mstari wa 20, sasa soma mstari wa 17. Alikuwa anatuombea kitu gani kingine? Hicho cha msingi ambacho ndio kinachotuongoza katika maisha yetu.
Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Tunatakaswa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Ukilichukua neno la Mungu linakutakasa, lile original, sio lile lililogoshiwa ambalo limechanganywa, kama kwamba neno la Mungu kana kwamba sio neno la Mungu kwa sababu limechanganywa. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Hao wakilishika watatakasika. Ndani ya umoja wao wanalishika neno alafu wanatakasika. Njia hiyo hamna. Sasa wengine wanaweza kuita sisi ni Wakristo, ukimuuliza wewe ni Mkristo ndio, lakini bado anataka kuuliza wewe Mkristo wa nani? Mimi ni Mkristo tu. Anasema hapana, watu wote ni Wakristo, lakini wewe ni wa nani? Mwambie ushinde katika jina la Yesu, kwa sababu mimi sio wa mwingine, mimi ni wa Yesu Kristo. Wewe unaambia tena nimtaje mwingine, anasema mimi ni wa Brian, mimi ni wa nani? Mimi ni wa Joy Devil. Mimi ni wa Mwingila, mimi ni wa nani? Alafu miungu imegawanyika. Hata ukisikiliza kwenye radio ya sawa, Mungu wa Mwamposa sio kama Mungu wa Lusekelo au huyu nani huyu Kuhani Musa. Anasema kuna Mungu wa Kuhani Musa ambayo madhabahu ya Kuhani Musa zinashindwa na madhabahu zingine, kana kwamba miungu wako wengi alafu wanashindana. Hatuwezi kutumia akili. Mungu mmoja alafu watu wanasema Mungu wa Mwamposa ni Mungu mzuri, Mungu wa huyu sio fanya nini. Lakini angalieni sasa kitu kimoja ni kwamba kwa nini watu wanaonekana kama miungu mingi ambayo inashindana, huyu wa kweli, huyu sio wa kweli. Lakini tumepofushwa macho tusijue. Matendo ya Mitume sura ya 10, sura ya 2 mstari wa 42. Hao watu ambao walio na umoja wafanye nini?
Mbili.
Sura ya 2 mstari wa 42, Matendo ya Mitume.
Biblia inasema kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Hawa alikuwa anawaonyesha, aliwafundisha mitume. Na hao mitume nao ni kwamba wakawafundisha watu yaani wale washirika. Anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume wa ushirika, yani umoja. Si ndio jamani? Neno ushirika ni umoja. Wanadumu katika umoja ndani ya ushirika. Alafu anasema katika kumega mkate. Unaona? Alafu na katika kusali. Hakuna kanisa lolote linalomega mkate. Wale wanaomega mkate Wanamega tofauti, ama wanaomega mkate kila siku ya kwanza ya juma, Jumapili, wana tofauti. Anasema wamefundishwa kumega mkate na sababu za kumega mkate, na ndio sababu mojawapo inayotufanya kila watu wafike siku ya Jumapili. Mtu akikuuliza kwamba kwa nini unasali Jumapili, unasema nini? Akikuuliza mtu ambaye si Mkristo, anauliza hivi, nyinyi Wakristo kwa nini mnasali siku ya Jumapili? Utamjibu nini? Lazima kuwe na sababu. Rahisi utamwambia tunamwabudu Mungu tu, tumeambiwa tumwabudu Mungu, lakini ni sababu zipi zingine ambazo ndani ya kumwabudu Mungu? Umeona shida iliyopo hapo? Sasa idadi ya watu wengi wanakwenda kwanza kwa watu wengi wanakwenda pale kwanza kusikiliza mziki, yani nyimbo na kucheza. Watu wanaweza kucheza. Alafu ushuhuda. Na katika eneo lile la ushuhuda kuna uongo ndani yake watu wanaotengeneza. Sijawahi kuona hiyo. Nimeona kijana mmoja bwana, kijana mmoja mimi namjua, na kama mnakumbuka nilikuwa na mwanafunzi mmoja wa chuo cha Biblia. Sasa tukawa tumuoni baadaye, alisoma kama miezi kadhaa alafu akapotea. Sasa ikapita kama miezi mingapi sijui, nikakutana naye hapo hapo Zakiem. Namuuliza, bwana, mbona kijana uonekana bwana mwalimu ni mimi bwana, siku hizi yani nina kazi maalum. Kazi gani? Anasema nawatumikia watumishi. Watumishi gani? Anasema wachungaji. Kazi gani unaotumikia? Anasema mimi nimeomba tu nawatafuta wasanii wale wenye uwezo wa usanii. Alafu anapewa shilingi 40,000 kila msanii ambaye usanii wake ni kwamba unalipa. Kwa mfano kuna watu wanaweza kugeuza miguu ukafikiria ni kiwete. Mkono huu anaweza kaukunja akatembea hivi ukadhani labda huyu mlemavu. Mmeshawahi kuona hiyo eh? Sasa huyu kijana huyo ndio alikuwa anawatafuta hawa, alafu akipata anapewa shilingi 40,000. Sasa nikakuta sasa kama unabisha mchungaji ngoja, akachukua simu yake akampigia mchungaji mmoja alikuwa anakaa huko sijui bondeni huko. Halo, ambaye vipi? Anasema nimempata mmoja bwana. Sasa kama umempata mlete. Mlete, mimi nakusubiri, utamleta saa ngapi? Alafu alipomaliza sasa umesikia? Huyu mimi nampelekea. Umeona? Sasa niliwahi kumuona kijana mmoja anakwenda na baiskeli, yani naye msanii sasa akaa kwenye baiskeli, watu wanamuona hivi anainuka kainuka kidogo, baadaye akakaa ili kwamba watu wapate fanya nini? Kumuona kwenye ule mkutano. Baadaye ndio walipomaliza maombi anasema haya, wale ambao waliofanya nini? Wakati huo sasa akainuka sasa kwenye ile baiskeli yake na magongo yake anashangilia. Kana kwamba amefanya nini? Amepona. Sasa baadaye ndo anakwenda kushuhudia. Namuona. Sasa mambo ni maajabu sana. Sasa pale kwenye ushuhuda pale nataka kuambia, pale kwenye ushuhuda pale kuna uongo ndani yake, kuna mambo ambayo anatengeneza. Alafu hawa wachungaji hawa wanajaribu sana kuwavuta watu, wakiwapa baadhi ya watu wengine washuhudie uongo ili watu wengine waamini ya kwamba pale hapawezekani. Anapata hela shiko, wewe utaenda kushuhudia hivi hivyo. Alafu hata kwenye miujiza vile vile, kama mama mfanyaji akifika anamwambia mzee, si tumemleta mtu hapa, lakini mama mwenyewe anaitwa fulani na amekaa mahali fulani, anamuonyesha engo yake alokaa na nguo alizovaa na nini. Basi wanasema Bwana amenituma sasa hivi ya kwamba kuna mama mmoja anayo shida, yuko hivi na hivi na hivi, simama pale ulipo. Mama anasimama anashangaa, wana mainforma. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo ipo, sio kwenye kanisa la kweli, katika makanisa ambayo watu wanaweza kuyatengeneza, ambayo watu wanaweza kuyaamini, alafu watu ukimueleza hapa sio, hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza kukusikia kwa sababu anaona, anasikia. Yesu alijenga kanisa moja tu. Na Biblia inaonyesha wazi kwamba hawa wote walibaki katika fundisho la mitume, katika kumega mkate, kusali na kuweza kwa ushirika. Ushirika maana yake ni umoja. Na zaidi ya hayo, Yesu alisema jambo lingine katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Samahani, sura ya kwanza mstari wa 10. Sura ya kwanza mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
Biblia inasema, basi ndugu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene nia moja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja.
Endelee.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba nyumbani mwa Apolo, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Basi Paulo alipata habari juu ya jambo hilo, lakini pia ni kwamba Mungu akamwelekeza apate kuambia watu kwa ajili ya ushirika. Anasema nikirudia, anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe na faraka kwenu. Mnene mamoja. Sasa sio ndio haya ambayo tunasema watu hawaneni mamoja, lakini Biblia inasema wote mnene mamoja. Kama siku ya kwanza ya juma watu wote ni kwamba tumefundishwa kumega mkate, ni kwamba makanisa yote unayoyaona ya Kristo lazima yamege mkate siku ya kwanza ya juma. Bahati mbaya ni kwamba popote unapokwenda, kulikuwa na mtu mmoja yuko Ufilipino. Mfilipino huyo. Kanisa lao limeanza mwaka 1901. Yaani pale 1901. Nilimuuliza swali moja tu nikasema kwamba je, ina maana siku ya kwanza mnafanya nini? Siku ya kwanza ya juma mambo mangapi ambayo mnafanya? Anasimulia mambo wanayofanya wa Filipino wa kanisa la Kristo kama wanayofanya Kizuiani leo. Filipino. Hata ukija siku hiyo, ni rafiki yangu mmoja hivi na tunajaribu sana, anajaribu sana kunipa masomo na kufanya nini. Njoo nitakuonyesha. Wa Filipino. Maana yake ni kwamba siku ya kwanza ya juma makanisa yote ya Kristo yanakusanyika kwa mambo matano. Muulize mtu yeyote, hata angelikuwa nchi gani, kama ni kanisa la Kristo kweli utalitambua. Sasa hayo makanisa, mambo siku ya kwanza ya juma ni kucheza, ushuhuda na vitu vingine. Hakuna jambo lolote lingine. Hamna. Nishawahi kukaribishwa mahali fulani kwa ajili ya kuweza kuona ibada. Mkate ambao unaliwa ni mkate wa buffalo hii tunayonunua ya chai. Wamemega mega wakaweka kwenye kisinia. Alafu nini hiyo Coca-Cola. Nauliza hivi vipi wa Coca-Cola tulikosa ile black currant ile nini ile juisi ile ya nani, wakamimina Coca-Cola kwenye vikombe. Kanisa Kristo. Wakatoliki wanatumia neno moja, wanasema utamadunisho.